Naitwa Abel Mtambuki, ni mtafiti mkuu wa mifugo natoka katika Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI. Awali ya yote nichukue nafasi kuwakaribisha wananchi wote wa Lindi na Mtwara kwa ajili ya maonyesho ya mwaka huu katika viwanja hivi vya Ngongo, na tunawakaribisha pia kutaweza kutembelea katika banda letu la Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambalo liko karibu na magereza au JKT. Kwa mwaka huu kwanza tunaletea chanjo ya ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe. Ipo hapa ina wakala wa maabara Tanzania nafanya huduma hiyo, na katika chanjo hiyo dozi moja inauzwa kwa shilingi 25,000, na hiyo unaweza kuchanja ng'ombe wako 100. Lakini pia tuna chanjo ya mdondo ambayo watu wamezoea sana. Kwa mwaka huu tu wa fedha tayari dozi 2,700,000 zimeuzwa katika mkoa wa Lindi na Mtwara. Tunawakaribisha uweze kuona huduma mbalimbali za afya mifugo ambayo inatolewa hapa, na moja ya vitu ambavyo vinasisitizwa sana ni kuogesha ng'ombe wetu kwa majosho. Tayari katika Lindi, mkoa wa Lindi na Mtwara majosho 9 yameshakarabatiwa na wananchi wanahimizwa waweze kuweza kuogesha ng'ombe wao kupitia katika majosho haya. Na elimu kubwa na ushauri mkubwa na huduma kubwa vinatolewa katika viwanja hivi. Lakini pia ukija hapa utajifunza namna gani inavyoweza kufanya utafiti wa kuku aina ya horasi. Ni kuku ambao asili yake ni mkoa wa Tabora na mkoa wa Shinyanga. Hawa kuku wanaboreshwa ili tuweze kupata kuku bora wa Kitanzania mwenye uwezo wa kutoa mayai 200, lakini pia anaweza kufikia kilo 1.5 uzito wa nyama kwa muda wa miezi 4.
Kwa jina naitwa Hamisi Kiule, natokea Nachingwea, mkoa wa Lindi. Nimekuja hapa kwenye banda hili ili niweze kutatuliwa changamoto zangu za mifugo. Changamoto ya kwanza ambayo inanikumba kwenye shughuli yangu ya ufugaji wa kuku, kwanza kulikuwa na changamoto ya lishe. Maana nilikuwa nashindwa kuwatimizia lishe kamili ya mifugo yangu. Kwa nashukuru wataalamu wamenielekeza jinsi ya kufanya na nimechukua ushauri wao, nitaenda kufanyia kazi. Lakini changamoto nyingine ni magonjwa mbalimbali. Nayo nashukuru wataalamu wamenielekeza jinsi ya kutatua hizo changamoto za magonjwa na kuyatambua na dalili zake. Kwa ufupi hizo ni changamoto ambazo zilikuwa zinanikumba, lakini leo naamini hawa watu kama wakombozi wangu wamenisaidia kutatua hizi changamoto.
Kwa jina naitwa Zula Kasim Nyanga, nimekuja kujifunza kuhusu ufugaji wa ng'ombe. Mimi ni mfugaji mdogo wa ng'ombe, ndo kwanza naanza. Wamenifundisha jinsi ya ufugaji wa ng'ombe na jinsi ya kumpa chakula ng'ombe. Nawahamasisha wanawake na vijana wenzangu wapende kufuga mifugo na wapende sana kuwatumia wataalamu wa mifugo na wasifuge tu kienyeji yenyeji.
Mimi naitwa Dr. Justinian Rutatina, niko katika kituo cha huduma za mifugo cha Kanda, na tumekuja hapa Nane Nane ili kuweza kutoa elimu kwa wafugaji wa kanda hii ambao wanakumbana na changamoto mbalimbali za ufugaji zikiwemo magonjwa, malisho pamoja na kujua mahitaji mbalimbali ya mifugo kama hizi uimilishaji na huduma nyingine. Kwa upande wa kwetu sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kuna utaratibu ambao umeshawekwa kuweza kudhibiti magonjwa ya mlipuko na magonjwa yanayoenezewa na mbungo na kupe. Kwa upande wa magonjwa yanayoenezwa na mbungo na kupe, huko Nachingwea tuna uhakika kwamba kuna majosho tayari yameshakarabatiwa majosho mawili. Tumempa elimu ya kumhamasisha kwamba ili asiweze kupata hayo magonjwa ampeleke huyo mfugo akaonyeshe, na dawa imetolewa na serikali ya ruzuku ya 100% na majosho yote yana dawa hiyo imeshafika.
Naitwa Kilian Wambiana, mimi ni afisa kutoka Idara ya Huduma za Mifugo Kanda ya Kusini. Napenda kuwakaribisha wafugaji wakubwa kwa wadogo kutembelea katika banda letu la wizara kwa ajili ya kupata elimu juu ya ufugaji bora, juu ya lishe ya mifugo, juu ya jinsi ya kuzuia magonjwa na jinsi ya kuweza kutengeneza kipato kupitia mifugo yao ili iweze kuleta tija katika ngazi ya familia. Tunawakaribisha sana Nane Nane, karibuni sana.
Tuko hapa viwanja vya Nane Nane Lindi kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane tukiwakilisha sekta ya uvuvi. Katika swala zima la kuboresha ufugaji wa samaki nchini, Wizara imewekeza zaidi katika vituo vyake vya ukuzaji viumbe hai, ambapo tuna vituo katika kituo cha Kingolwira Morogoro tumekipanua kwa kupeleka samaki wazazi na pia kuongeza vifaa ili kuongeza uzalishaji. Kuna kituo cha Mtama, kituo cha Ruhira, lakini hata vituo vyetu vilivyoko chini ya FETA vya Nyegezi, Mwanza, Mbegani, vyote vimeimarishwa ili kuongeza upatikanaji wa samaki. Na tumekuwa tukitoa mafunzo ya ufugaji kwa wadau wale ambao wanataka kujitolea, mafunzo maalum ya muda mfupi. Lakini bado wizara inaendelea kuhamasisha wale wadau wote wajasiriamali wanaotaka kujikita kwenye sekta ya ufugaji viumbe kwenye maji. Tunawakaribisha wizarani, tunawakaribisha kwenye vituo vyetu, mpate mbegu bora, lakini mpate elimu ya kufuga. Usikimbilie tu kufuga kabla hujapata ile elimu. Nini ufanye, utaalamu gani unatakiwa ili uwezo usije ukapata hasara. Watu wengi wametumia gharama kubwa kwenye kuchimba mabwawa, ili hali wangeweza kutumia gharama ndogo kama wangepata ushauri sahihi. Kwa hiyo naomba tutumie wataalamu wetu, tutumie vyuo vyetu vya uvuvi na wale mlio karibu na vituo vyetu vya ufugaji samaki vya wizara, karibuni kwenye vituo hivi mjifunze jinsi ya kufuga samaki na mpate utaalamu ili tuweze kuongeza tija na uzalishaji wa samaki hapa nchini.
Kwa majina naitwa Hadija Maribiche, mimi natokea Mtwara, lakini nipo hapa Ngongo naiwakilisha TAWFA. Wizara pamoja na baadhi ya wadau wengine walihamasisha tuanzishe hii TAWFA ili sasa tuweze kupaza sauti zetu kwa pamoja. Huu ni mtandao au ni umoja wa wanawake ambao wanajishughulisha na shughuli za uvuvi, uchakataji wa samaki. Kwa hiyo tumeamua kuungana ili tuweze kupaza sauti zetu kupitia zile changamoto ambazo tunakutana nazo, kwa sababu wanawake katika hii sekta ya uvuvi, cha kwanza tunachokiona sisi wenyewe kama ni hatutambuliki, lakini toka tumeanza tayari tumeshaanza kuanza kutatua changamoto ndogo ndogo. Dawati la Wizara ya Sekta Binafsi nalifahamu, na mimi mwenyewe nilishawahi kwenda kujieleza, yeye akaniambia kwamba kwa sababu natoka mbali sana Mtwara, kwa sasa inatakiwa sasa nirudi Mtwara niende kwa meneja wa benki nikamuelezee kwamba sisi tunataka mikopo. Nikaenda benki nikamuelekeza yule meneja wa benki, akasema sawa, wakapita kwenye vikundi wakavihakiki, wakapiga picha vile vikundi, tukafungua na akaunti. Mpaka sasa tumeamua sasa tukafikiria tuanzishe ushirika wa wanawake wavuvi. Kwa hiyo huo ushirika tayari tumeshauanzisha. Kwa hiyo katika ule ushirika ambao tumeuanzisha sasa tukaona kwamba hapa sasa kuna haja ushirika kama ushirika uanze kuwekeza, ili ukishawekeza huu ushirika sasa ndio uweze sasa kuwasaidia hivi vikundi vingine ambavyo vipo. Ya hapa kuna wataalamu mbalimbali ambao wapo. Kuna mtaalamu wa masuala ya kokacha, kuna watu wa uvuvi pale, kuna watu ambao wanazijua sera na sheria za uvuvi. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo sasa kama kuna vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu, basi najaribu kuongea nao, wananielekeza. Kwa hiyo haya maonyesho yamenisaidia kufahamu baadhi ya vitu.
Kupitia dawati na kuna mikopo mingi imetolewa. Lile dawati litasaidia hata kuwaandikia maandiko ambayo yatasaidia sasa kwa taasisi za kifedha kukubali kuwakopesha, kwa sababu litakuwa linaonyesha jinsi gani fedha itarudi. Kwa hiyo ile andiko itakuwa ni dhamana ya kuweza kupata mkopo. Labda waendelee tu kushirikiana na serikali kupitia hilo dawati na mikopo itapatikana bila ya hofu yoyote.